VibrationTV, burudani masikioni pako.
Oa, nadhani bado tuko sehemu ya tukio. Bado tuko sehemu ya tukio na hapa namuona Bobo, yo Bobo akiwa na ameambatana na madada hapa. Ila mimi sitakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumzia. Bobo mwenyewe atatueleza nini kilichomfanya awe mahali hapa. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kosei. Nyuma ya kamera ni Director Sei. Oa kaka eh? Kaka inakuaje? Inakuaje kaka?
Safi.
Kule blaza. Asi unaona umetupia ile kinyamwezi yani.
Unyamwezi kidogo, so unyamwezi tumetupia tu viwalo kidogo.
Ya, tunatamani kujua gharama iliyotumika kuvika mwili wa Bobo au sio bana?
Gharama ni gharama chache tu, hatuvagi vitu vingi, tunazingatia tu tuonekane vizuri.
Muonekane vizuri.
Ndio.
Ya, kama kiasi gani hivi?
Hii hapa imechukua 25, hii hapa imechukua 10,000, mguu 10,000. Nice hapo ukipiga, ukifanya toto unapata toto nzuri sana.
Naona tokea utoke Kirubi Soshi sasa hivi una nawili ile kinyamwezi. Kuna siri gani ambayo unaifanya nje ya Kirubi Soshi?
Kiru hii hata nilivyokuwa Kiru hii sikuwa mchafu. Nilikuwa nina nawili kabisa, nilikuwa nafanya kila kitu ambacho nafanya sasa. So usitake kunichonganisha na familia yangu.
Basi acha na achane na hilo. Ase siku ya jana ni kwenye pita kwenye mitandao nimekuta umeachia songi fulani.
Ndio.
Njooni muone huyu hapa.
Huyu hapa hiyo ni nyimbo inamhusu Kenny.
Alafu mtoto fulani inamhusu Kenny.
Ndio.
Ase naona umevaa vitu fulani hivi, yani vitu ambavyo tujue kuzoea, umevaa kanga fulani unatoka kuoga nini unataka.
Kawaida si unajua ambao wamedesign video waliona tufanye vile.
Kwa ile pale uliimba kwa ajili ya Kenny.
Yaani ile nimeimba lakini ni ngoma ambayo nimeona imekuwa ni favorite song kwa Kenny mtu safi.
Yaani kifupi hiyo ndio zawadi yako kubwa sana kwa Kenny Mtusafi siku ya leo.
Nimemletea na zawadi nyingine.
Lakini niliona kipindi ulivyoshuka kwenye bodaboda ulikuwa umeambatana na kuku mbili jogoo dume. Ni wa nini wale?
Hizo ndo zawadi za Kenny. Anatakiwa akianzana ni nini na mke wake wakikaa sehemu moja wapige kuku kwanza. Tumezoea kuleta mabafu manini manini. Sasa hivi tumemletea kakuku.
Kwa tutegemee kitu gani kutoka kwako? Naingia kwenye industry ya muziki. Kitu gani kutoka kwako kwenye ulimwengu wa muziki?
Tutegemee mambo mazuri tu kwa sababu tunakuwa tunamuomba Mungu azidi kutupa maarifa ya kufanya mambo mazuri. Sawa.
Lakini vile vile kwenye msanii wako wa kike nimeona wanamlinganisha sana na Dogo Zuu. Unahisi ni sahihi ama sio sahihi?
Sina msanii, sina msanii. Ongea vizuri. Tengeneza hiyo kauli yako.
Una msanii. Na yule ni nani sasa?
Wewe uko nifanya naye kazi ama upo kwenye mitandao?
Basi acha nisingie huko kwa sababu huko naona hapo kama yamenishinda hivi. Au sio bana? Hivi Bobo, tokea utoke Kirubi Social hujawahi kufanya collaboration na msanii yoyote. Tutegemee collab gani?
Collaboration nimefanya, si nishafanya nyimbo na huyu demo hapa. Si huyu ambao unasema ni msanii wangu. Si nimefanya naye nyimbo?
Lakini mlivyokuwa naye unadai kwamba ni rafiki yako, mara ni mchumba wako. Hii iko vipi yani bro?
Sio mara mimi nilikuwa nasema ule ni rafiki yangu. Nyie ndio mkatengeneza skendo, ni msanii wangu, ni mdemu wangu.
Basi tunyoshie maelezo ili tuelewe.
Maelezo amenyooka, ni msanii ambaye alikuja tumefanya naye kazi na ishafanyika, inaonekana. Iona.
Okay, tuhamie kwenye sherehe leo.
Unaniona naye tena?
Hivi ni kitu gani ambacho Bobo GM amezingatia sana kwenye sherehe leo?
Pendeza.
Pendeza. Au vipi? Tukiangalia kicheni hicho kimegharimu shilingi ngapi?
Cheni sio bei sana, nahisi imechukua tu 5,000.
Okay. Okay, au tuende kwa ujumla umetupia shilingi ngapi?
Najua nishamwambia huyu jamaa.
Okay. Pia ni kitu gani ambacho au ni usia gani ambao Bob GM ameuleta kwa ndoa hii ya Kenny Mtusafi pamoja na mwenza wake?
Wapendane sana. Siku nikisikia wameachana zawadi yangu wanarudisha.
Okay.
Wasenge wa.
Pia tumeona wamechukuana wanasanaa wote. Hivi ni mabadiliko gani ambao wataileta baada ya kuchukuana hivi?
Wamechukua wanasanaa.
Wamechukuana wanasanaa ambaye ni mke wa Ken alikuwa mwanasanaa na Ken mwenyewe ni mwanasanaa. Hivi ni mabadiliko gani ambao wataileta kwenye sanaa baada ya kuchukuana hivi?
Watapanga wenyewe sasa, watuletee mabadiliko, tunataka tuyaone.
Okay.
Ya, nirudi nyuma kidogo. Kuna mahusiano gani kati ya Bob GM na Kenny Mtusafi? Kuna nini hapa katikati mpaka uimbe nyimbo kwa ajili yake?
Mshikaji wangu sana Kenny.
Ni mshikaji wako.
Ule mtoto ni mshikaji wangu sana.
Mtoto tena?
Mtoto.
Lakini kwa kuwa unapenda kutumia kauli ya we mtoto, mimi naona bado hakuna baya kwa kutumia jina la mtoto. Asa, unajisikiaje baada ya kufika kwenye tafrija umeona familia kibao, watu kibao wamefurika kwenye party ya ndugu yako?
Iko poa, lakini mtupe muda tuende kwenye party.
Sema asina baya. Maliza neno moja kuambia watazamaji wote pamoja na watu ambao wanakutazama muda huu.
Watazamaji wote nawapenda, wote ambao wanafuatilia TV za hapa kwetu nyumbani nawapenda, so msichoke kufuatilia update zote za hapa kwetu nyumbani. Kitu cha kufanya ni kusubscribe, ambao hajapata notification au anakuja hapo kutafuta vitu vizuri utavikuta hapa. So na niseme tu nawapenda na waheshimu sana.
Asante sana ndugu wapenzi watazamaji toka VibrationTv, ulikuwa nami mwanzo mwisho JKG Professional kwa kusema kamera nikiwa na director Sei, na nilikuwa napiga mastori na Bob GM, mmoja kati ya wasanii ambao wanajibeba na wanafanya vizuri. Hawakujibeba tu na wanafanya vizuri. Yaani amejibeba na bado anaendelea kufanya vizuri. Na sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.